Hizi umeweza kuzifanyia kazi na tunakupongeza sana. Umeondoa kero mbalimbali, lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya umeweza kutuletea fedha kwa ajili ya kituo cha afya Katoro ambacho sasa kitapandishwa hadhi kuwa hospitali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tulipata milioni 400 kwa ajili ya kituo cha afya Nyarugusu. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana kwa jinsi ambavyo umeendelea kuangalia changamoto mbalimbali na kuzifanyia kazi. Kuna kilomita 10 za rami ambazo Mheshimiwa Rais uliahidi hapa, tunakushukuru sana kwa sababu mwaka huu tayari tumetengewa fedha kwa ajili ya kuanza kujengwa hizo kilomita 10 za rami Katoro na Buseresere. Mheshimiwa Rais, tunazo kero kuanzia kwa mfano ile kero ambayo amesema Mheshimiwa Diwani ya maji. Kwa kweli ni kero kubwa sana, pamoja na kwamba serikali imeamua kuna mradi mkubwa wa maji ambao unaitwa Katoro Buseresere ambao utatoa maji Ziwa Victoria. Tunaomba sasa mradi huu uweze kutekelezeka kwa wakati ili wananchi hawa waweze kuondokana na adha ya maji ambayo imekuwa ni changamoto kubwa kwa kipindi kirefu. Najua Mheshimiwa Rais wewe umekuwa jirani hapa, unajua changamoto zetu. Katoro hii na Buseresere watu ni wengi, tunahitaji maji ya kutosha ili hatimaye wananchi waendelee kufanya kazi zao vizuri kwa amani. Mheshimiwa Rais, mambo mengi kwa kweli ambayo yamefanyika kuhusiana na swala la umeme, tunakushukuru sana kwa sababu umeme sasa hivi wanasambaza kwa kasi kubwa, ila tu kwa sababu wananchi wa jimbo hili ni wengi, tunaomba tu kasi endelee hivyo hivyo ili wananchi wote waweze kupata umeme wa REA ambao ni umeme wa bei nafuu wa 27,000. Kwa kweli wananchi wamefurahia sana umeme wa nafuu wa 27,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninajua kabisa kwamba kwa kuwa ni Mheshimiwa Rais wetu na umekuwa kwa kipindi kirefu huko hapa Chato, ni jirani na jimbo la Busanda. Ninajua unaelewa kero zetu, naomba sana uweze tuangalie katika swala la maji, lakini asante sana Mheshimiwa.
Haya. Haya, asante sana. Buseresere Katoro oye!